Ashemeji, mi bwana nimesikia wito na wanasema akataa neno akubali wito. Naomba unieleze hapa ulichonitia, maana mimi kama unavyoniona ashemeji yangu sijanywa pombe aina yoyote. Nielezee hapa mimi niende huko nikanywe kidogo nibusti kichwa kiweze kukaa sawa.
Ni kweli shemeji yangu cha pombe nilikuita, ila naomba tu ili swala usilipuuzie. Hayo masuala yako ya pombe ya nini yaache kwanza, tufanye ya kifamilia. Mimi shida yangu kuu ni kwa nataka ukanitafutie kuni. Na unajua kabisa mimi shemeji yako bado sijaanza kutoka. Toka nimefiwa niko ndani sijazurura kwenda sehemu yoyote. Haya majukumu yote ya kutembea na kuachia wewe. Namaanisha ukatafute kuni na kuleta hapa. Na leo kuna ugeni utafika hapa nyumbani. Sasa siwezi kukataza usinywe kutokana na najua ndio maisha yako. Ila kunywa kwa kiwango ili ukumbuke kutafuta kuni na kuzileta kwa wakati.
Yaani kuhusu hilo ashemeji, usiwe anasiwasiwa, usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi unanijua mzee wa chap chap. Nikioga sijanywa pombe niko chap chap. Dakika hizi 10 niko hapa mwendo kasi. Usiwaze, sawa shemeji yangu akipala.
Yaani ndio wale wanaosema tikiti bovu liko shambani kwako. Ila tunachoshukuru tunaongea na kuelewana.
Kaka katafuta kuni. Kuni ili hapo sababu kubwa. Inakuwa kama ile Arnold Schwarzenegger. Gogo begani. Jeni! Naanza kumtafuta Jeni. Jeni umo porini nisije kabeba gogo tu ili Jeni sikuoni. Hapa kuni shapata. Ama shida ama shido. Let's go. Msitu umepoa. Hey. Wewe mwenyewe ndo tunaenda. Yaani wewe kwangu ni Zuchu. Wewe ni mchumba. Unaenda vizuri sana. Mimi bega langu nalikubali. Baba, umeisha. Haya. Let's go. Daddy, usinisumbue sana. Wewe ujifaje uli? Alafu tuone nani atakuja akuchukue aende akuchemshie supu. Wewe nikataa? Kenge. Wewe jamaa wangu wewe, nakuchukua wewe mwenyewe ndio tuende. Haya. Kaa hapo hapo mpaka uzeeke mbwa wewe. Hizi kazi zingine za kina Rambo hizi tunafanyishana sisi wanywaji.
Hivi mganga aliyosema ni ya ukweli? Yuko siri ya viazi kabisa. Kakangu hajafa wala hajafariki. Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa tuzungumze jambo moja la siri. Wasemaga asiri ni kitu cha watu wawili, yaani watatu ni Mungu. Bwana, mimi nimeenda kwa mtaalamu na huyo mtaalamu ameniambia, bwana Maganga, wewe kaka yako hajafa wala hajafariki wala hajadedi wala hajaaga dunia kabisa, yuko hai, ni dead life. Sasa wewe unavyoendelea kuvaa nguo zako hizi nyeusi kama mwanga, utasababisha afariki aage dunia kabisa, ukweli. Umesikia? Sasa mbona mimi kipara nilinyoa, lakini simuona nywele zimemea. Sasa wewe huo upara wako unaoficha wa nini? Uachie, atakufa kweli, mimi nakwambia.
Yaani Maganga ulivyonitoa huko ndani mpaka nafika hapa nje nikajua una jambo la msingi unataka kuniambia. Kumbe ni hilo jambo ambalo kutoka kwa mganga kusema mume wangu yuko hai. Yuko wapi sasa? Kama hajafa yuko wapi? Mimi mpaka nimekuwa katika hali hii. Najua mume wangu tayari ameshakufa na bora labda angekuwa amepotelea kabisa huko msituni. Nimeona kwa macho yangu anapotea mbele ya macho yangu. Na yule ndege ni mkubwa sana, hawezi kumwacha salama. Naomba niache. Kama hiyo pombe imezidi kipimo, naomba basi punguza. Najua tuko katika msiba. Punguza pombe. Rudi wewe Maganga jamaa.
Yaani ukisema kinakuuma, mimi ndo kinaniuma kweli yani. Kwa sababu mimi nina uchungu. Tumezaliwa tumbo moja na tumepita njia moja. Sasa mimi wewe unafikiri mimi hakiwezi kuniuma? Nimepambana ndo nikapata majibu kama hayo. Kwa hiyo kaka hajafa.
Kama huo ndio ushauri wako, nimeuelewa na nitaufanyia kazi.
Usiseme pombe zinazozungumza hapa sijanywa hivi unavyoniona. Na hapa sasa hivi una buku.
Hapo ndipo unapoharibu Maganga. Kumbe kuzunguka kote huko nataka hela ya pombe.
Basi shemeji, usilie sawa? I love you shemeji. Haya, baadaye tuvumilie, tuwe na subira. Tuone kitachotokea. Anyway. Gia na mwendo.
Kifo cha mume wangu kimenisikitisha sana, kwa sababu aliondoka kabisa katika mikono yangu, na nikimwona katika macho yangu anachukuliwa na ndege mkubwa ambaye anaitwa popo. Imeniuma sana. Alafu na wewe ndugu yangu ulikuwa uko mbali, sikuweza kukupa taarifa kwa wakati.
Pole sana dada yangu, najua jinsi gani unavyopitia machungu, lakini haina budi, Mungu ndo alivyopanga kifo chake kiwe cha namna hiyo. Japokuwa nimechelewa kwenye mazishi dada yangu, lakini nakuhakikishia nitakuwepo mpaka siku ya 40.
Amna shida, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Makofia. Shemeji, naona walisi tayari washaanza kujitokeza, lakini hilo sio lilonileta. Mimi mwenzako kazi ulioniagiza tayari nishaimaliza. Epe kazi nyingine.
Sasa hapa sisi tuna mgeni, naomba tuende huko nyuma ukalipasue ili mradi tufanye harakati za chakula.
Sije kaenda nikachana gogo nikaandalia walisi, maana hizo kazi sipendi.
Umzoe tu.
Hizi kazi takiwa mwanaume. Dakika moja tafadhali.
Pamoja na yote hayo, lakini mimi kakangu naishi kwenye maumivu mazito sana.
Maumivu makali ambayo yananisumbua. Haya maumivu niliyokuwa nayo sijui hata yataisha lini. Na kinachoniumiza zaidi, mimi sijafanikiwa kumzika mume wangu. Yaani kuona mwili hapa, namuona kabisa mpaka anaenda kupelekwa katika nyumba yake ya milele. Mimi iko kitu sijakiona.
Tulia hapo. We. Uko wapi? Uko wapi? Eh? Ah. Kamateni, huyo ni mwizi, mkimkamata chomeni moto. Afe, afariki adedi kabisa.
Maganga unaniua.
Tumeenda tu kuna sehemu kutafuta, tukaweka tu kama ushahidi kusema hapa ndio sehemu alipolala mume wangu, lakini hakuna ushahidi wowote. Mimi kitu bado.
Dada, nakuomba uendelee kuvumilia. Tambua kuwa yule ameshaondoka, hawezi kurudi tena duniani. Unapoendelea kulia, na mimi unaweza ukaniliza kwa sababu naumia. Hiyo ni shemeji yangu, nilikuwa nikimpenda sana naye akinipenda.
Unafikiri mimi nalia? Mimi silii kaka, mimi silii na wala sijalia na sijui nitalia lini. Ila tu ni Mungu mwenyewe kanipa huu mtihani. Yaani ni Mungu sijui amekusudia nini kwangu. Yote namwachia yeye mimi.
Ah, nishawajua. Yaani nishawajua. Kama zani Maganga ni mtu wa mchezo mchezo, mmefeli. Simejifanya nyinyi ndio nyinyi hichi kijiji. Hasa kwangu mmeula wachura. Kenge nyinyi. Hamniwezi. Si tushachanjwa chale toka bado hatujazaliwa. Tukachanjwa chale. Uzini nyinyi. Mnaniletea umama hapa. Mnadhani
Unaniua.
Pole, najua unapitia machungu kiasi gani.
Jamani, mimi ninachoongea sio pombe, machapchapu, wanzuki au soda. Haki ya Mungu naambia, mimi ninakata gogo huko, sio gogo la kujisaidia. Hilo gogo hilo dada nani shemeji huyo niagiza. Nakata nasikia wanumiza, nikasema Mungu wangu shetani wake ni nani? Kumbe sauti ya kaka. Haki ya Mungu naambia, haki ya Mungu.
Mume wangu itakuwa karudi. Inawezekana ikawa hajafa.
Sikiliza dada yangu, huyu kalewa, unajua anataka kuleta utani kwenye kifo.
Afu we makofia, afu acha dharau unayokaelewa. Achana huyo kibenteni shemeji, twende.
Kaka, lakini ujue huyo ni mume wangu eh? Mume wangu!
Dada, yuko wapi shemeji hapa? Mimi nilikuambia huyu pombe ndo zinamchanganya.
Unasikia? Mimi naambia hivi, sijalewa, ni mzima na akili zangu timamu. Meno sasa nje yote mbili. Haya, eh. Wewe unavyosema, afu wewe makofia usinichanganye. Utapigwa sasa hivi.
Wewe, naomba tuheshimiane.
Shemeji, piga hapo kwenye gogo, afu ndo wewe kama mimi muongo.
Shemeji yangu Maganga, hivi unajua kama utaniona pressure?
Fanya hivi tu,
Basi dada, hebu jaribu kufanya hivyo tuone.
jaribu tuone.
Niua.